Amen.
One way or another, the truth always comes out.
I would make sure it doesn't.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunja vunja episodi ya 3 season ya 4 ya TV show moja ya kibabe inayoitwa From. Na kiuhalisia episodi ya 3 ilikuwa na issue nyingi sana za kuzungumzia. Na je, ni issue gani hizo? Na kama wewe ni mara ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na episodi ya 3 tunaingia moja kwa moja katika maandalizi ya mazishi. Kumbuka sasa, kama tulivyoona katika episodi zilizopita, tulishuhudia kifo sasa cha baba mchungaji ambaye katika ulimwengu wa From tunafahamu kitu kimoja, maybe sasa umeona alikuwa ni baba yake Sofia, ila kiuhalisia kwa sisi watazamaji tunafahamu kitu kimoja kwamba Sofia alikuwa hana uhusiano wowote ule umeona na huyu baba mchungaji. Na vile vile pia tutambua kitu kimoja kwamba mwili wa Jimmy ulipatikana. Kwa hiyo katika episodi yetu ya 3 tutashuhudia mazishi ya Jimmy pamoja na baba mchungaji huyu. Ila kuna ishu moja ya ajabu tuliiona, yani kipindi ambacho sasa umeona mwili wa baba mchungaji ukiandaliwa kwa ajili ya mazishi, tulimuona Sophie huyu, umeona Man in Yellow aliamua sasa kuchukua jino la baba mchungaji. Sasa hii tabia ni tabia fulani ambayo tumeiona katika TV show mbalimbali, yani masirio kila wale umeona wanapoamua kuua watu mara nyingi huwa wanachukua trophy, na hii trophy inakuwa ni kitu fulani hivi ambacho hawa binadamu waliouawa wanakuwa na kimiliki. Mfano mzuri kabisa tuliona katika TV show moja hivi inaitwa Dexter. Yani pale Dexter anapoua watu mara nyingi huwa anapenda umeona kuchukua damu yao na kuweka katika glass, na vivyo tunamuona Sophie hapa aliamua kuchukua jino ili kama trophy ya kumkumbuka sasa huyu jamaa huyu aka baba mchungaji. Na vile vile pia katika mazishi tulishuhudia kitu kimoja cha ajabu kinoma, yani ni kwamba katika mazishi tuliona kuna makunguru kibao yalikuja katika ya mazishi, na hatujui sasa nini connection umeona ya makunguru pamoja na ya mazishi. Ila tunafahamu kitu kimoja kwa makunguru ni ishara moja hivi ya nguvu za kiroho kutoka kuzimu, au ishara fulani hivi kama ya bad omen au bahati mbaya. Na katika TV show yetu ya From tulishuhudia kitu kimoja kwamba mara nyingi sasa umeona unapoona ule mti ule umeona kuingia Gamboshi, mara nyingi huwa tunaona wale makunguru. Kwa makunguru ilikuwa ni ishara fulani kama ya bahati mbaya, na vile vile pia tuliona makunguru ndani ya Colony House, umeona mpaka hapo. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza, nini connection ya makunguru pamoja na Sophie aka Man in Yellow? Na baadaye kabisa tunaona mazungumzo fulani kati ya Sophie pamoja na Kenny, na Kenny akasema kitu kimoja kwamba baada ya Boyd umeona kupata zile talisman, mtaa mzima umeona ndani ya Gamboshi ulikuwa uko fresh kabisa. Ila kwa bahati mbaya baada ya ujio sasa umeona wa familia ya Tabitha pamoja na Jedi, vitu vikaanza kuingia kushoto. Umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana ni kitu kimoja kwamba ujio wa Jedi pamoja na Tabitha, ambao hadi sasa tunafahamu kitu kimoja kwamba Jedi ilikuwa ni reincarnation ya Christopher pamoja Tabitha ambaye alikuwa ni reincarnation ya Miranda. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba misheni kubwa kabisa ya Miranda ilikuwa ni kuwaokoa wale watoto wale. Umeona mpaka hapo. Na tunafahamu kitu kimoja hadi sasa ni kwamba sasa knowledge comes at a cost. Yaani maana kitu kimoja kwamba wakazi wa Gamboshi wanapojaribu kufight, kujaribu kwenda nyumbani, umeona kupambana na nguvu za giza ndani ya Gamboshi, hizi nguvu za giza nazo pia zinajaribu kupambana. Na hii reaction tulianza kuiona vizuri kabisa kuanzia season ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu, kama tulivyoona pale kifo cha Jimmy, na vile pia tuliona ujumbe mzuri kabisa umeona kutoka kwa Man in Yellow kama tulivyoona katika episode ya pili. Na hii inamaanisha kitu kimoja kwamba mpango mkubwa kabisa wa Man in Yellow umeona baada ya kujibadilisha na kuwa Sofia ilikuwa ni kuingia katika maisha sasa ya wakazi wa Gamboshi na kusababisha mapigano umeona au mtafaruku ndani kwa ndani. Na tuliona hapa sasa umeona aliamua kumwambia Julie kwamba inavyoonekana ujio wa familia ya Matthew umeona ndio ambao umesababisha matatizo yote ambayo tunayoona ndani ya Gamboshi, na issue sasa sababisha ugomvi mkubwa sana kati ya Julie pamoja na Sofia. Na ubaya zaidi ni kwamba sasa baadaye kabisa tutambua kitu kimoja kwamba Sofia alikuwa na mpango au alikuwa na force ule mpango wa kuishi na Sara. Na je, kwa nini sasa Sofia alikuwa na force umeona kuishi na Sara? Na kama tulivyoona katika season ya kwanza umeona kulikuwa kuna nguvu fulani za giza ndani ya Gamboshi ambazo zilimpushi Sara kufanya mambo fulani ya ajabu ambayo ilisababisha za kifo cha kaka yake huyu anaitwa Nathan. Na kwa upande mwingine pia tulimuona Boyd hapa alianza kuota ndoto fulani fulani hivi, akaanza kumkumbuka marehemu mke wake huyu anaitwa Abby. Na kama tulivyoona katika season ya kwanza, Abby aliamini kitu kimoja kwamba kuua watu ndani ya Gamboshi ilikuwa ni njia pekee sasa ya kuwaokoa watu. Na je, sasa Abby alikuwa yuko sahihi? Umeona mpaka hapo?
Na baadaye kabisa tulimwona Boyd aliamua kumtembelea Costa, na Costa alikuwa na mpango mmoja wa kujiua, yani alikuwa akimuomba Boyd hapa kama vipi ampe silaha pamoja na bunduki aingie moja kwa moja ndani ya msitu na kujimaliza. Umeona mpaka hapo? Na kiuhalisia ni Boyd alikubali hii issue, ila alimuomba kitu kimoja kwamba okay, kabla hujajiua sasa bwana, inabidi ufanye kazi moja hivi. Na hii kazi ilikuwa ni kwenda moja kwa moja katika storage yani ya vitu mbalimbali, umeona, na hivi vitu vilikuwa ni vitu ambavyo vilimilikiwa na wakazi wa Gamboshi. Na Boyd akamwambia kitu kimoja kwamba okay, akipatikana mtu umeona ambaye ana akili za kipolisi kama Costa ambaye atakwenda moja kwa moja katika storage na kuanza kuchambua hivi vitu hivi, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa ukapata information muhimu ambazo zitawasaidia sasa kusolve matatizo ndani ya Gamboshi. Na hapa Boyd alikiri kitu kimoja kwamba huyu Costa huyu anamkumbushia sana marehemu mke wake yule anaitwa Abby. Na kwa upande mwingine pia tulimwona Boyd pale mwa kumtembelea Jedi. Nakumbuka Jedi kama tulivyoona katika episode iliyopita, episode ya pili season ya 4, alikuwa anajaribu kufanya connection na timeline mbalimbali, umeona, kujaribu kusolve matatizo mbalimbali, umeona, ndani ya ulimwengu wa Gamboshi. Na akaamini kitu kimoja sasa, ili aweze kukumbuka, umeona, matukio yaliyopita, kwa sababu yeye alikuwa ni reincarnation ya jamaa anaitwa Christopher, basi ilikuwa lazima sasa, umeona, atumie asidi fulani hivi inaitwa LSD, kwa sababu aliamini kitu kimoja kwamba Miranda alifanikiwa kukumbuka hivi vitu, umeona, baada ya kwenda katika acid trip, yani trip fulani pamoja na mume wake ambaye alinusa asidi mbalimbali, na hizi asidi sasa umeona ziliingia katika mwili wake na kumpa stimu fulani, na hizi stimu zilimfanya sasa aanze kukumbuka matukio yaliyopita. Kwa hapa Jede kama ni kitu kimoja kwamba okay, akipata madini yoyote yale umeona, au labda asidi yoyote ambayo itampa stimu ndani ya kichwa chake na kukumbuka vitu mbalimbali, basi vitamsaidia. Ila kwa bahati nzuri ni kwamba baadaye kabisa katika sini ya mbele kabisa Jede alifanikiwa sasa umeona kupata mushroom aka uyoga aina fulani. Na uyoga inavyoonekana ni uyoga fulani ambao labda ukila ulikuwa unapata steam fulani kama madawa ya kulevya. Na kama ni kimoja kama akipata hizi steam kama za bangi hizi, umeona, steam kama za madawa ya kulevya, basi atakuwa na uwezo sasa umeona kukumbuka matukio yote yaliyokuwa nyuma. Kumbuka sasa neno anguki ile maana yake remember. Na njia pekee ya kusolve matatizo ndani ya Gamboshi ilikuwa lazima sasa Jedi umeona pamoja na Tabitha wakumbuke vitu vyote umeona ambavyo Christopher pamoja na Miranda walivifanya ndani ya ulimwengu wa Gamboshi. Na kwa upande mwingine pia tuliona Victor pale aliamua kuchora mchoro fulani special umeona kwa ajili ya familia ya Matthew. Na kwa bahati nzuri tuliona sasa umeona baada ya Tabitha kuchukua mchoro kwa nia ya kwenda kuhifadhi katika drawer yao, umeona kwa mbali kabisa aliona kuna mchoro mwingine umeona ambao ulikuwa ni mchoro wa tower ile, umeona mnara fulani. Na kumbuka sasa michoro yote ambayo unaiona ndani ya Gamboshi inakuwa ni hinti fulani ya kusolve tatizo fulani. Na hapa moja kwa moja Tabitha akafikiria kitu kimoja, okay, umeona maybe huu ndo muda mwafaka sasa umeona wa kwenda kutafuta hii lighthouse. Kumbuka hii lighthouse kama tulivyoona katika season ya 3 ulikuwa ni kama mlango fulani au kama portal fulani ambao ulimsaidia sasa kuhama kutoka Gamboshi na kuingia moja kwa moja katika dunia ya kawaida. Ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri sasa wakati anaacha hint sasa umeona ujumbe fulani kwa Donna kwamba okay, na mpango kwenda kucheki lighthouse, alikutana na Henry. Na tunaona hapa Henry sasa anaamua sasa umeona kumpa support fulani hivi Tabitha, umeona mpaka hapo. Na kumbuka kitu kimoja kwamba huyu Henry alikuwa ni mme wa Miranda. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa umeona Henry alikuwa akimuona Tabitha kama reflection ya Miranda. Na anajaribu sasa okay, kama vipi tuingie msituni hapa umeona tuende kuitafuta sasa hii portal ambayo itakusaidia wewe kuingia moja kwa moja umeona katika ile lighthouse. Ila kwa bahati nzuri sasa wanafanikiwa kupata mti fulani hivi umeona mpaka hapo ambao ulikuwa ni kama portal fulani kwa ajili ya kwenda katika lighthouse umeona. Ila kwa bahati nzuri Henry anamzuia Tabitha asiingie katika hii portal. Na kwa bahati nzuri ni kwamba sasa tunamuona the boy in white, udogo ambaye anavaa nguo nyeupe, na udogo ambaye kitu kimoja kwamba okay, huu sio muda mwafaka ukiingia moja kwa moja umeona katika hii portal. Kumbuka sometimes unaweza ukaingia katika hii portal ukaingia sehemu ambayo sio. Kwa mfano mzuri kabisa tuliona jamaa wetu anaitwa Deli, umeona aliamua kuingia ndani ya hii portal na kwa bahati mbaya akatokea ndani ya swimming pool na kufariki dunia. Na baada ya udogo anavaa nguo nyeupe kutoa iuoni kwamba huu sio muda mwafaka kuingia ndani ya portal, akamwambia kitu kimoja kwamba okay, mnakaribia kabisa yani mwana kusolve hili tatizo, ila kwa bahati mbaya hamna muda wa kutosha. Na inavyoonekana udogo sasa alikuwa anazidi kuwa mkubwa yani. Na vile pia tulishuhudia hapa udogo anaitwa Ethan, umeona alikuwa katika harakati za kutafuta ile eneo linaloitwa Lake of Tears. Na ile Lake of Tears tulidiscuss kisera yani ndani ya season ya kwanza, na vile pia katika episode iliyopita tuliona hapa Jimmy alikuwa anajaribu kumwambia Ethan kama njia pekee sasa ya kuweza kuescape ile eneo la Gamboshi, iko lazima sasa udogo Ethan atafute ile eneo linaloitwa Lake of Tears. Na tunaona hapa anamkutana na mkizi wake anaitwa Victor, na Victor anajaribu kumsaidia sasa umeona kwenda katika sehemu mbalimbali ndani ya Gamboshi ambapo humu ndani kulikuwa kuna mito mbalimbali, na katika huo mto ambao walikwenda wanakutana sana mchezo wetu huyu anaitwa Jedi, na kipindi ambacho Jedi alikuwa anajaribu kufanya meditation, umeona, kwa ajili ya kusolve matatizo fulani hivi. Na tunaona hapa sasa Ethan, Victor pamoja na Jedi, umeona, wanaanza zile harakati za kutafuta Lake of Tears. Na je, sasa Lake of Tears iko sehemu gani? Umeona mpaka hapo. Na katika zile harakati za kutafuta Lake of Tears, umeona mpaka hapo wanakutana sasa, umeona, na ile nguo zile za Man in Yellow. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa ghafla kabisa Victor anaanza kujikojolea. Umeona mpaka hapo. Kuna msemo kitu kimoja kwamba Victor ana experience, umeona, ya kukutana na huyu Man in Yellow. Umeona mpaka hapo, kwa sababu kumbuka sasa tuliona kuna picha fulani hivi ya Man in Yellow, na tujui sasa picha ya Man in Yellow je, ilichorwa na Victor au ilichorwa na Miranda au ilichorwa sasa, umeona, na mdogo wake Victor huyu anaitwa Eloise. Umeona mpaka hapo. Kwa hadi kufikia hapa tunatambua kitu kimoja kwamba Victor anajua sasa kwamba uwepo wa Man in Yellow, umeona, katika ile eneo letu sio ishara nzuri. Umeona mpaka hapo. Na Victor anaanza kupiga kelele, anaanza kulia, ila kwa bahati nzuri ni kipindi ambacho sasa Henry babake mzazi pamoja na Tabitha walikuwepo katika maeneo, na tunaona hapa sasa Henry akiwa na Tabitha wanafanikiwa kukutana sasa, umeona, pamoja na Ethan, Victor pamoja na Jedi. Na ni kipindi ambacho Jedi anafanikiwa sasa kupata ule uyoga ule, umeona, na naamini kitu kimoja kwamba uyoga maybe utamsaidia Jedi sasa, umeona, kupandisha steam kama bangi na maybe kukumbuka matukio yote yaliyopita, umeona, ambayo kimuhusu jamaa huyu anaitwa Christopher. Na vile vile pia tulipata timeline ya story inayomhusu Julie pamoja na Rando. Nakumbuka hadi sasa Julie anafahamu kitu kimoja kwamba yeye alikuwa ni story walker. Umeona mpaka hapo. Na hii taarifa kama yeye alikuwa ni story walker alipata kupitia Ethan, na Ethan umeona alipata idea baada ya kusoma vitabu vyake hivi, umeona, vitabu vya Gorigog pamoja na Chromenicos. Kwa kama ni kitu kimoja kama njia pekee sasa umeona ya kuweza kujitrain yeye kama yeye, umeona, kuweza kucontrol nguvu ya kufanya story walking, ilikuwa lazima sasa aende moja kwa moja katika nyumba ya zamani ile, umeona, atafute vile vitabu vya Ethan. Umeona mpaka hapo. Ile kwa bahati nzuri sasa tunamuona Rando, na Rando anatokea hapa, wanaingia moja kwa moja katika nyumba na Rando anafanikiwa kupata vile vitabu. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo kitu kimoja kuanzia hii episode, umeona, tutaanza kuona, umeona, story walking za dada wetu anaitwa Julie. Na inavyoonekana hii kamba ambayo tumeiona hapa, kuna uwezekano mkubwa kabisa hii kamba ikawa ni kamba ile ambayo alimrushia Boyd kama tulivyoona katika season ya pili. Na kwa upande mwingine pia tulimwona Ellis pale aliamua kumchukua mke wake Fatma na kwenda katika sehemu fulani kwa ajili ya kupunguza hasira. Na ni njia fulani hivi ambayo watu wengi wenye hasira huwa wanatumia ni kwenda kusmash smash vitu yani. Umeona mpaka hapo. Kwa hatujui kama itamsaidia Fatma au vipi. Ila baadaye kabisa tuliona kitu kimoja kwamba kuna issue fulani hivi umeona ambayo inaendelea kati ya Elgin pamoja na demu wetu mtoto mzuri anaitwa Fatima. Na je, ni issue gani hasa? Sababu tuliona hapa umeona Elgin umeona alikuwa anachukua udongo fulani hivi na kuingiza moja kwa moja ndani ya Colony House. Na tuliona kabisa sasa umeona hii issue ya kuchukua udongo ni issue ambayo Elgin umeona pamoja na Fatima alikuwa akizungumzia. Na vile pia inavyoonekana yani umeona Fatima alikuwa hamlaumu Elgin, na aliamini kitu kimoja kwamba kuna nguvu za giza umeona ambazo zilikuwa zina control Elgin pamoja na Fatima, kwa sababu Fatima yeye pia anafahamu kitu kimoja kama yeye ndo alimuua Tili yani umeona mpaka hapo. Kwa kuna issue fulani za ajabu sana ambazo zinatokea ndani ya Gamboshi ambazo zilimfanyia Fatima asimlaumu Elgin. Na sina mwisho kabisa tulimuona Boyd hapa aliamua moja kwa moja kwenda katika kaburi la mke wake anaitwa Abby. Na ndani ya kaburi hapa wakati anazungumzia challenge zake taratibu tuliona kama kuna mkono fulani ulikuwa ukimvuta umeona Boyd umeona kuingia ndani ya kaburi. Na je, huu mkono ni mkono asilia kabisa umeona ambao Boyd aliuona au ilikuwa ni maono yake au ni ishara gani hasa umeona ambao tuliona katika hii scene? Na kupata majibu maybe episode zinazofuata yani. Kwa hiyo kwa ujumla ni episode ya tatu ilijaribu umeona kutupa hinti mbalimbali za majibu ya maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza sasa umeona kuhusu ulimwengu mzima wa TV show ya From pamoja na mji huu unaitwa Gamboshi. Kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.